Serikali ya awamu ya sita imeamua kutoa ruzuku ya mbolea, na zoezi hili la utoaji wa ruzuku limeanza siku ya tarehe 15 mwezi wa 8. Leo nimekuja kuangalia meli yenye jumla ya tani kama 31,000 ya mbolea aina ya DAP, kwa maana ya mbolea ya kupandia ambayo imeletwa na kampuni ya OCP. Hivi sasa ndani ya nchi tuna karibu wastani wa tani 150,000 karibu ambazo ziko masokoni, ziko mitaani. Lakini hizi ni tani 31,000, lakini tunatarajia kwamba mwezi Oktoba zitaingia zingine tani zaidi ya 100,000 na kitu. Mahitaji yetu kama nchi tukitumia mbolea kwa msimu wa mwaka mzima ni zaidi ya wastani wa tani 450,000 mpaka 500,000. Kwa hiyo katika kipindi hiki ambacho bado msimu wa kilimo haujaanza, tutakuwa na zaidi ya 50% ya mahitaji ya mwaka tutakuwa nayo ndani ya nchi. Na bei ya ruzuku itaendelea kuwa hiyo hiyo, kwa maana mbolea ya kupandia ya DAP itakuwa shilingi 70,000. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu sana, sasa hivi tumeanza usajili wa wakulima, kwa sababu mkulima anasajiliwa katika ngazi ya kijiji chake, akitambuliwa yeye, lakini vile vile na mashamba yake. Hata kama ni mashamba ya ukoo, maana yake anakuwa representative mmoja ambaye anasajiliwa. Lakini vile vile akishasajiliwa mkulima huyu kwa manyo, lakini vile vile zile taarifa zinaingizwa kwenye mfumo, itagenerate namba ya siri kama mlivyo kila mwananchi mwenye M-Pesa ana namba yake ya siri. Kwa hiyo mkulima huyu atakuwa na namba ya siri. Namba ile ya siri ndio anaenda nayo dukani wakati ananunua, anaingizwa kwenye mfumo, itaingizwa jina lake, namba yake ya simu, namba yake ya siri, then ile process siku ya mwisho, na itachukuliwa picha na alama ya kidole gumba, ili sisi kama serikali tuweze kujua mbolea mfuko mmoja umenunuliwa Nzega na Hussein Bashe. Tukitaka kutrace kujua kwamba kweli Hussein ulinunua, tunaweza kumfuatilia mpaka shambani na kuweza kutambua hili. Sasa hivi nawashukuru wakulima wameanza kufanya hiyo process ya usajili, na tumejiwekea lengo kwamba sasa hivi baada ya kuwa mwamko wa wakulima ni wengi sana kwenye swala la mbolea, tumeona kwamba wenzetu tunaoshirikiana nao Vodacom katika swala la usajili, tumekubaliana katika mawakala 600 ambao wako nchi nzima wanaweka mawakala katika kila duka ili pale pale process ya usajili ifanyike hata kama mtu atakuwa hajasajiliwa nyumbani. Hili ni jambo moja. Lakini jambo jingine ambalo nataka niwaambie wakulima, tumeona katika hizi wiki za kwanza za uuzaji wa mbolea, mkulima anaenda kununua mbolea nyingi kwa mara moja kwa hofu kwamba inawezekana hii ruzuku ikawa ya muda mfupi. Nataka niwahakikishie kwamba ruzuku hii sio ya muda mfupi. Hatutakuwa na upungufu wa mbolea. Kwa hiyo wakulima wachukue mbolea kutokana na mahitaji. Hana sababu ya kununua mifuko 20, kwa sababu wapo ambao akinunua mifuko 20 tukimpigia simu, kwa sababu mfumo siku ya jioni tunaona nani kanunua mbolea wapi. Ukienda kumuuliza kwa nini umenunua mifuko 20, anakwambia unajua nina hofu inawezekana ruzuku kesho mwezi ujao isiwepo. Kwa hiyo mimi kwa sababu nalima mahindi, nalima viazi, kwa hiyo nimeamua kununua mbolea ya mpaka mwaka kesho mwezi wa 4. Hana sababu ya mkulima kufanya hivyo, kwa sababu ruzuku hii itakuwa kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Na kwa sababu tumeenda kwenye mfumo wa bulk procurement, kuna uwezekano kabisa bei za mwezi wa 10 wa 11 tukashusha zaidi, zikawa ni bei rahisi zaidi kuliko bei za mwezi huu wa leo, kwa sababu tumebadili mfumo mzima wa upatikanaji wa mbolea. Lakini jambo jingine ambalo nataka ni waombe wakulima kupitia mkutano huu, serikali inatoa ruzuku, na ruzuku hii mfuko utakuwa na QR code, namba ya siri. Kila mfuko nchi hii una namba yake. Hauwezi kuwa mfuko mmoja una namba mbili zinazofanana. Yaani ukisema Hussein wa Nzega kanunua mfuko wa mbolea, utaonyesha jina lake, utaonyesha namba yake ya siri ambayo anaipokea ya usajili, utaonyesha aina ya mbolea, utaonyesha namba ya siri ya mfuko wa mbolea. Lakini mara ya mwisho tutamjua yule mkulima na aina na wakala aliyemuuzia, kwa sababu mawakala wote wana namba za usajili, kama ilivyo kwenye mfumo wa M-Pesa kwamba ukienda kununua, ukienda kupata huduma unamjua ni wakala gani amekuhudumia. Ndio mfumo tulioutengeneza. Sasa changamoto tunayokutana nayo na ambayo ningewaomba wakulima wa Tanzania walifahamu hili, hakutakuwa na upungufu wa mbolea.
Kwa hiyo huna sababu ya kununua mbolea ya mpaka mwaka kesho unaenda kuiweka store. Huna sababu ya kufanya namna hiyo. Ni heri hiyo hela unayoenda kuifunga kwenye mbolea mpaka mwaka kesho, kama ni kuongeza ukubwa wa shamba, ongeza ukubwa wa shamba. Jambo la pili ambalo tunataka kuwaomba wakulima ni kwamba wengine wamekuwa wakitoa taarifa za uongo. Anaweza akasema mimi na eka 10. Kesho yake tukienda kumfuata, hebu twende ukatuonyesha hizo eka 10, unakuta ana eka 3. Ukimwambia kwa nini umejaza eka 10, anasema kwamba nilijaza eka 10 ili nipate mbolea nyingi isiweze kuwa tatizo mwaka kesho. Sasa hili ni jambo ambalo nitaka niwaombe wakulima watoe taarifa sahihi, kwa sababu baada ya mfumo huu kukamilika wa kuuza, wa kununua mbolea ya ruzuku na usajili tunaofanya, kwa sababu usajili huu una jina la mkulima, kitongoji anacholimia, kijiji anacholimia, ukubwa wa shamba lake, namba yake ya simu ambayo itagenerate namba yake ya siri ya kununulia mbolea, lakini mwisho tunachukua picha na tunachukua alama ya kidole gumba. Sasa hatua inayofuata baada ya hapa, sisi kama serikali tunaenda kuchukua GPS coordinate za mashamba ili tutakapomfanyia profiling yule mkulima siku ya mwisho tunaweza kujua mpaka shamba lake, na tutakuwa na mfumo ambao tunaweza kuona tukiwa makao makuu Dodoma kwamba nikiretrieve taarifa ya Hussein real time naliona hadi shamba lake, kwamba hali ya shamba la mkulima huyu msimu huu ukoje, na itatusaidia kuwafanya maafisa ugani kuwaambia kwamba kijiji A mkulima fulani shambani kwake tumeangalia hali ya mimea kuna tatizo, nenda. Kwa hiyo ningewaomba sana wakulima watoe taarifa sahihi. Hata kama shamba ni la familia, sema hili ni shamba la familia, tuko watano, sio dhambi wala hamtonyimwa huduma mnayo kutakiwa kupata. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka niseme, lakini jambo jingine nitaka nitumie nafasi hii kuwaambia wakulima. Serikali imesema wazi, na haya ndio maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba kilimo ni biashara. Lakini kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, ninawashauri wakulima kwamba wakati unauza mazao hakikisha unabakisha chakula cha kutumia wewe na familia yako. Wasiuze kila kitu, wabakishe chakula chao. Watu wa mamlaka ya hali ya hewa wametupa projection kwamba zinawezekana mvua za vuli zikachelewa kidogo. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajiandaa kwa hilo. Lakini la pili, walime mazao ambayo yanaweza kuhimili ukame kama mtama, uwele na mazao ya namna hiyo, mihogo, mazao ya namna hiyo. Lakini la tatu ambalo nataka niseme, skimu hii yetu ya ruzuku ni ya wakulima wote, mdogo na mkubwa. Kwa hiyo hata kama kuna mkulima mkubwa aende akajisajili, kwa sababu sisi siku ya mwisho swala la ruzuku ni temporary, inaweza ikachukua mwaka mmoja miwili, lakini baada ya hapo tutakuwa tunahitaji tuwe tuna taarifa ya wakulima wote wa nchi yetu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo nitaka niseme. Nitumie nafasi hii kuyashukuru makampuni yote yanayoimport mbolea, na nitaka niwahakikishie Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametupa maelekezo kwa kwanza, wakulima wapate mbolea ya ruzuku. Mbili, makampuni yatakayoshiriki kwenye mfumo huu kuhakikisha kwamba fedha zao za ruzuku wanapata kwa wakati. Tatu, tuhakikishe kwamba tunaujenga mfumo mzuri wa biashara, kwa sababu kama serikali tungeamua tu kuimport wenyewe, TFRA wakasambaza, maana yake hizi kampuni zote zisingekuwa na kazi, zingepoteza kazi na Watanzania wangepoteza kazi. Bado tunataka sekta binafsi ishirikiane na serikali ifanye kazi. Ninawaomba makampuni, dealers wao wote wafate utaratibu. Kukitokea ubadhirifu wowote, sisi tutashughulika na kampuni na wala sio wakala, kwa sababu huyo ndio tuliyeingia naye makubaliano. Lakini la pili, tunataka kuwaomba kwamba wahakikishe kila mfuko wa mbolea una QR code, lakini vile vile umeandikwa neno ruzuku. Mifuko ya mbolea ambayo sasa hivi iko sokoni yenyewe, kwa sababu skimu ilikuwa haijaanza, lile neno ruzuku litakuwa halipo kwenye mfuko, litakuwa lina stika. Lakini mifuko yote itakayochapishwa kuanzia sasa, tunataka iandikwe neno ruzuku na QR code iwe printed kwenye mfuko, ili kuondoa haya mambo ya kubandika stika ambayo tunatumia. La mwisho, nataka niwahakikishie Watanzania, moja, hatutakuwa na upungufu wa chakula.
Kama serikali tunacho chakula cha kutosha kwenye hifadhi. Pale ambapo patahitajika kuwapelekea chakula tutapeleka. Lakini mbili, tutaendelea kujenga misingi ya kilimo kuwa biashara, kwa sababu hii ni shughuli ya mtu. Mkulima anapolima, anapovuna, ile ndiyo biashara yake. Ni kama transporter huyo mwenye roli, huwezi kumpangia bei. Yeye ndo atajipangia bei ya kusafirisha abiria. Sawa? Yeye ndo anajipangia bei ya kuuza soksi dukani. Kwa hiyo tunataka wakulima wazalishe kwa tija, wauze, wapate faida na uchumi wetu uondoke, uweze kukua. Tunachokiongea kama Wizara ya Kilimo sio swala la kuondoa umaskini, bali tunazungumzia kitu tunachoita wealth creation, kutengeneza utajiri. Yaani mkulima ana haki ya kuwa tajiri kwa kazi yake anayofanya. Ndio maana hatuzuii export business. Nawashukuruni sana.